4 ya mwezi wa 8 2021, bado tupo kwenye ule mchaka mchaka wa Payback Night ambapo nimepata nafasi ya kufika Kingstone Gym Mortown Morogoro Msamvu, moja kati ya maeneo ambayo yanatoa mabondia ambao watafanya balaa tarehe 14 katika ukumbi wa F2 Florida hapa Msamvu Morogoro, mji kasoro bahari. Nimepata nafasi ya kuzungumza na bondia Babu Luda ambaye siku hiyo atamkaribisha Ayubu Mwankina maarufu Mjerumani, ambaye amenieleza maneno kadha wa kadha. Anasema yeye anasubiri tarehe ifike ili akaonyeshe balaa lake ulingoni.
Naitwa Babu Luda, nadhani wengi wananitambua. Kazi kazi, mi kama Simba sipigwi mara mbili. Kwa hiyo mpinzani wangu ajipange siku ya tarehe 14. Na mimi nimekuja kwa sababu yake na najiandaa kwa sababu yake. Kwa hiyo ajipange vizuri. Kama aliona mteremko, sasa Kitonga anapandisha. Nimejipanga. Dakika ya pili, raundi ya kwanza, analamba mchanga. Hii ndo Kingstone, hii ndo Kingstone Gym. Yaani ni ya kwanza kwa hapa Morogoro mjini kwa vijana kama sisi. Kwa hiyo Ayubu Mjerumani ajiandae. E bwana, walikuwa mara yao ya kwanza kuniona ulingoni, mimi sio mgeni kwenye macho ya watu. Nishatoka kwenye ngumi za ridhaa, nishachukua medali mbili. Professional nimeingia sio mara moja. Hii ndio inakuja kuwa kioo kwa watu wote wasionijua Babu Luda kwa siku ya tarehe 14, waje kwa wingi.
Sasa kutoka kwa Babu Luda nikapiga hatua mpaka kwa Pasco Manyota, mtaalamu Manyota. Yeye anasema kazi itakuwa ni ndogo tu, anasubiri tarehe 14 ukumbi ufurike, anamaliza kazi mapema sana, hanaga muda wa kupoteza.
E bwana, kwa jina kamili kwanza naitwa Pasco Omari au aka kwa jina ambao maarufu Morogoro anajua mzake yo. Naitwa Pasco Manyota aka Kichaa Mawe. Au sio bwana? Morogoro mjini mzima ananijua hapa mzake Kichaa Mawe nafanya nini nikiwa kwenye ringi. Raundi ya kwanza tu, raundi ya pili ukikaa uje ndio umekaa. Au sio bwana? Mpinzani wangu mimi ajiandae. Mpinzani wangu mimi hawezi kufua dafu kwa sababu jogoo la shamba haliwezi kuruka mjini. Mimi ndo najulikana mjini, anatokea shamba aje mjini huko hawezi kusumbua kambi. John Lua ajiandae. Yaani mimi nachinja kwa sababu wenyewe najua Kingstone mziki mnene, afu timu kiduku timu shindi mbele ya mwalimu Kinditi, akiharibiki kitu. Show show yani. Ajiandae John Lua muda wote. Sisi hatuongei ongei, sisi tunafanya, alafu hatufanyi fanyi yani, tunafanya kweli kazi kwa sababu wenyewe tupo wanatujua. Ukiulizia Pasco Manyota Morogoro mjini nzima wanajua Pasco Manyota miziki yake, miziki mikubwa CD 700, mikono 20 ya mtu mzima. Yaani hiyo imeisha. Imeisha hiyo. John Lua ajiandae, hiyo imeisha. Nachinja. Mashabiki wangu wanajua kama nafanyaga nini. Kwa hiyo mimi ninachowaomba wawahi, kwa sababu mara nyingi huwaga nikiingia mimi kwenye lingi wakichelewa wanakuja na dai hela zao, unajua. Na waiaga mapema tu pambano dakika raundi ya kwanza, raundi ya pili imeisha. Kwa hiyo nataka muwai mashabiki zangu, nawaambia kabisa sina hela ya kumrudishia mtu, kwa sababu nikipiga mapema mtakuja kunidai kama mlivyonidai siku ile. Sina hela ya kumrudishia mtu. Waini kwenye lingi mapema mje muone show nzuri kutoka kwenu Kichaa Manyota. Au sio bwana? Kichaa Mawe pako Manyota naongea mpaka ndau John Lua nikeshaisha. Yani keshaisha, nimemaliza shughuli. Waini mapema.
Yes, hao ni mabondia kutoka Kingstone Gym Mortown, lakini pia yupo kocha ambaye amekuwa akifanya vizuri na hivi kati ametoka kupandisha mabondia kadha katika uwanja wa Taifa Ifakara ambao pia walifanya vizuri. Huyu anaitwa kocha Miraji Kinditi. Yeye anasema siku hiyo anataka watu wajae kwa wingi, uwanja ujae, aonyeshe balaa lake kama ambavyo amekuwa akionyesha katika ulingo tofauti tofauti. Yeye anasema Kingstone Gym ndio mawe alipozaliwa. Kocha Kinditi.
Bwana, kwanza hapa kazi ipo kwa sababu ile mlingoti chuma, bendera ya chuma, tumeongeza kitu kingine sasa, trip kokoto, trip mchanga. Ina maana ukikwaga lii unang'oka kucha. Kwa hiyo tarehe 14 kwanza tushafanya vitu Ifakara, wenyewe wanajua. Ifakara tumepigwa, tumerudi hapa. Kwa hiyo hapa kuna Shaliboi, kuna Babu Luda, kuna Manyota. Sawa? Umeona hapo fasta fasta kuna Kimoko. Kuna mwanangu Mazome Fighter mapema sana. Tunaingia tarehe 14 tunapiga. Kwa hiyo watu wa mapema, yani safi safi. Hakuna kokolo, ukichelewa kuta watu wameshaanguka usije kumlaumu mtu. Kwa hiyo jimu iko vizuri kama unavyoona hapo bilinga bilinga hizo tuna summarize tu yani. Lakini siku hiyo hakuna kulala mtu. Unapigwa tunaondoka. Hakuna cha mtoto kwa boma wala kwa mamake boma wala si kwa nani wala kwa nani. Yaani ukijichanganya na Kingstone sasa hivi umejitia kwenye moto wa gesi. Bora ungeungua kwenye lori ya mafuta kuliko unakutana na watoto wa humu ndani. Humu watoto wanapiga ngumi za macho, ngumi za mdomoni, ngumi za shingo. Hawapigi sehemu yoyote.
Oh yeah, bana, mimi naomba nikufahamishe kuwa tarehe 14 ya mwezi wa 8 2021 ukumbi ni F2 Florida Msamvu Mortown, ndipo ambapo litapigwa pambano lenye ushawishi wa aina yake, lakini pia usisahau kuwa ni Face Off, uso kwa uso ya bondia Twaha Kiduku na Dulla Mbabe kuelekea pambano lao la tarehe 20 mwezi wa 8 2021. Twaha na Dulla watapigana Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Moja kati ya pambano ambalo la ushawishi mkubwa linaitwa Payback Night, usiku wa kulipa kisasi, usiku ambao kila mmoja ana shauku ya kuona. Mimi naitwa Florian Utahiwa kutoka Mortown, naomba nikusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Face Off ama uso kwa uso kati ya Twaha Kiduku na Dulla Mbabe ndani ya mji kasoro bahari Morogoro. Ni tarehe 14 mwezi wa 8 kuanzia saa 12 jioni katika ukumbi wa F2 Florida kwa kiingilio cha shilingi 20,000 ki VIP na shilingi 5,000 kwa watu maalum. Lakini kama haitoshi, tutasindikizwa na mpambano mkali wa wale wababe waliorushiana makonde hadharani, Daniel Mwanafiare na Joseph Mchapeni,
Oya mwana fyale, mimi sina fagio, mimi nakufagia mwanangu. Baridi.
ili kumaliza ubishi wao ulingoni, huku Mohamed Jailani na Kanda Kabongo, Juma Mlapakolo, Kali Karim Mandonga kuzichapa na Omar Athumani, huku Babu Luda akimkabili Ayubu Mwankina, na kutoka Dar es Salaam Manunda Mwinyi Mzengela na Ramadhan Migwede kumaliza ubishi. Imeletwa kwako na Smart Gin, Creative B, Global TV, gazeti la Champion na kuratibiwa na wakali wa hizi kazi Peaktime Media.